Sawa. Kuna hiki hapa nataka kufahamu kutoka kwako. Nadhani umeshaenda Maka, umeshaenda Hija mara kadhaa.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinafanya wewe uende Hija?
Kwanza, hija ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu. Uislamu ni jengo linalosimamishwa na nguzo. Kama unavyoona jengo lolote linavyotengenezewa nguzo ama kuta. Sasa Uislamu unasimamishwa na nguzo ama kuta tano zinazosimamisha jengo la Uislamu. Na hiyo ndiyo misingi mikuu ya dini ya Kiislamu. La kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allahu. Ya kwanza ni kushuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Yaani imani ya Kiislamu inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja asokuwa na mshirika. La ilaha illa Allah, kama ambavyo amejifunua katika vitabu vitakatifu. Ukisoma katika 20 Kutoka 21, kisha Mungu akamwambia Musa, nena na hawa na Waisraeli ukawaambie wasiwe na miungu mingine ila mimi. Au 5:7 Kumbukumbu la Torati, kisha Mungu akisema msiwe na miungu, Mungu akasema kwa kinywa cha Musa msiwe na miungu mingine ila mimi. Zaburi 83:19, wajue kuwa yeye aitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. 5:17 3 Yohana, Yesu anasema wakujue wewe Mungu na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Qur'ani 21 100 na 51 121 151, Muhammad anasema na hatukumfunu, Mungu anamwambia Muhammad, na hatukumfunulia mtume yote kabla yako isipokuwa tuliwafunulia kwamba hakuna abuduye kwa haki ila mimi, basi niabuduni. Manake sasa msingi mkuu wa kwanza wa dini ya Kiislamu ni uamini wa Mwenyezi Mungu aliye wa pekee, asiye na mshirika wala asiyehitaji msaada wala asiyefanana na kiumbe chochote. Ndio maana Qur'ani na sura inaitwa sura 112, inaitwa Surat Al-Ikhlas, sura ya kutakasa au sura ya utakaso wa Mwenyezi Mungu, ambaye inasema kul, sema, huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake wanaomkusudia kumwomba msaada, kumwabudu pamoja na kumtegemea. Lam yalidi, hakuzaa, walam yuladi, hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na hana kiumbe chochote anachofanana nacho katika sifa zake za uungu. Hiyo ndo msingi wa kwanza katika misingi mitano. Msingi wa pili ni baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, msingi wa pili ni swala. Yani baada ya msingi wa kumwamini Mwenyezi Mungu, shahada inayofuata ni swala, yani kuswali swala tano. Huo ni msingi mkuu sana katika Uislamu. Yani baada ya kumwamini Mungu, kinachofuata ni mawasiliano baina ya Mungu na waja wake. Mungu akaweka ibada ya swala. Swala ndiyo mahala pa mazungumzo baina ya mja na Mola wake. Na ndio maana katika swala ya Kiislamu kuna ibada ya sijda, ile ya kupeleka kichwa chini. Ndio mahala bora kuliko popote kwenye ibada ya Kiislamu, kwa sababu hapo unawasiliana na Mungu moja kwa moja. Yani umeonyesha udhalili wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata inapotokea rais kasimama au mkuu wa mkoa kasimama, mkuu wa waziri mkuu kasimama au makamu wa rais kasimama, alafu akamtaja kiongozi, yule kiongozi lazima ainuke na aonyeshe ishara ya kufanya nini? Ya kusujudu kwa kuinama, kuonyesha kwamba ametii mamlaka na kuheshimu. Sasa hilo ndo alilolikusudia Mwenyezi Mungu, na ndio maana kuna sijda katika ibada ya swala. Kwa hiyo nguzo ya pili ya ibada ya dini ya Kiislamu ni swala. Nguzo ya tatu ni zaka. Yani baada ya hiyo ya swala inafuata nguzo ya tatu ambayo ni zaka. Zaka ni kitendo cha kutoa sehemu ya mali, 10% ya mali, ima katika wanyama au katika mali za kifedha na kadhalika, dhahabu. Kila mali ina utaratibu wake wa kutoa hizo asilimia zake kwa ajili ya kulipia zaka. Zaka ni kitendo cha wenye nacho kutoa kile walicho nacho ili kuwasaidia maskini, kujenga mahusiano mazuri baina ya wenye nacho na wasio nacho. Kwa nini? Kwa sababu asiye nacho siku zote adui yake namba moja ni mwenye nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoweka utaratibu wa kumtaka mwenye nacho atoe kwa hiari kumpa asiye nacho, ametengeneza urafiki baina ya wenye nacho na wasio nacho. Na huo ndo msingi wa Uislamu, unafanya maskini awe kazi yake kubwa Ni kuzilinda mali za tajiri, kwa sababu kama maskini anapewa pungu kubwa na tajiri, kwa nini aende akamuuze ili viuzwe au viibiwe? Lazima atakuwa mpambe, lazima atakuwa mbea kuhakikisha mali za tajiri hazipotei. Hiyo ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne ni saumu ya Ramadhani, yani kufunga, ambayo hii ni natural detoxification. Hii ni tiba maalum ya kusafisha mwili, kwa sababu baada ya mwanadamu kuumbwa, pamoja na kuwa anafanya ibada, lakini pia anakula vyakula, anapitia hatua mbalimbali, anahitaji kuutibu mwili wake kutokana na maradhi yanayosababishwa na sababu mbalimbali. Kwa hivyo nguzo ya nne ni saumu. Na saumu au fasting ni katika tiba. Ukisoma katika zile methods of natural cure, zile njia tano za asili za uponyaji, ukitoa ya kwanza kabisa inaitwa fasting, ya kwanza kabisa ni saumu. Hata watu wa medicine wanakubali hilo kwamba katika zile five ways za methods of natural cure, ya kwanza kabisa ni kufunga saumu. Sasa saumu ni nguzo ya nne, na nguzo ya tano ni hija. Lakini nguzo hii kwa watu wenye uwezo, yani anayetakiwa kuhiji awe na uwezo wa kiuchumi au apatiwe mtu wa kumpeleka kuhiji kwa gharama za yule mtu. Kwa mtu maskini asiye na uwezo hawajibiki kuhiji, kwa sababu nguzo hii imewekwa kwa hiari, tena kwa reasons, nayo ni ile kubwa zaidi ni hiyo kuwa na uwezo wa kiuchumi ili kuhakikisha anakwenda kuhiji. Kwa hiyo nguzo hii ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, na ni nguzo ambayo ni amri kwa mtu mwenye uwezo kuitekeleza. Kwa hiyo tunakwenda kuhiji kwa sababu kwanza ni nguzo, lakini la pili tunakwenda kuyakumbuka na kuyatekeleza kwa vitendo matukio waliyofanya vipenzi vya Mwenyezi Mungu waliokuwa kabla yetu, kwa sababu hata yale maeneo yenyewe yanayofanyiwa ibada ni maeneo ya kihistoria. Kwa mfano hapa panapoitwa Mina, ambako watu wanalala usiku, wanakuja mwezi 8 asubuhi, yani tarehe 8 wanalala hapa kuamkia tarehe 9 kwenda mahala panapoitwa Arafa. Hapa ndipo ambapo walishikana, yani walifanya ibada ya kwanza Nabii Allahi Adam na mke wake Bibi Hawa walipokutana duniani kwa mara ya kwanza. Walikaa hapa na walilala hapa, lakini hawakuruhusiwa kukutana katika tendo kwa sababu bado walikuwa na safari ndefu ya kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Walipolala asubuhi Kaaba wakatufu, walipotufu katika ile nyumba ya kuzunguka ile Kaaba. Nafikiri unaonaga kuna matukio, kuna video utaona watu wakati wa hija au muda wowote watu wanazunguka ile nyumba. Nafikiri unaona. Duniani ndio mahala pekee hakuna sekunde inapita hakuna mtu anaabudu pale. Duniani ndio nyumba pekee. Yaani nyumba zote kuna wakati watu wanalala na hapaabudiwi na huwezi kukuta mtu, isipokuwa Maka peke yake ndio nyumba pekee haipo siku inapita sekunde 10, yani hakuna mtu anazunguka ile nyumba sekunde 10, yani sekunde tu 1 2 3 4 mpaka 10, palikuwa hakuna mtu kabisa anazunguka pale, haikuwepo. Hata zama za corona si watu walifungiwa kwenda, lakini every time pale kulikuwa na mtu anazunguka, watu wanazunguka. Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba Mwenyezi Mungu alishaifanya kuwa nyumba tukufu na bora, na tayari Mungu aliwaita watu kwenye ile nyumba kwa kinywa cha Nabii Ibrahim, kwa amri yake Mungu kwamba waite watu katika hiyo nyumba, nataka waniabudie mpaka kiama kisimame. Kwa hiyo pale muda wote panaabudiwa. Kwa hiyo kwenda kuhiji Maka pia ni kwenda kuyakumbuka, kuyafanya na kuyatekeleza matukio ya mitume na manabii waliopita wakati wakimcha Mungu na kutekeleza ibada za namna mbalimbali. Naam.
Kuna video nimeona mtandaoni na trend sana, nikiona watu wakishika jiwe hapo hapo Maka. Vipi kwa upande wako, uliwahi kuenda kule sehemu hiyo?
Kabisa, ni moja kati ya vitu vya msingi sana. Jiwe lile linaitwa Hajratul Aswadi, jiwe jeusi. Limekuwa jeusi kwa sababu ya kushikwa. Mwanzoni lilikuwa Hajrat, lilikuwa jeupe, halikuwa jeusi. Limekuwa jeusi kwa sababu ya kuguswa, touching. Unapogusa ukuta mara miaka mingi, lazima ile eneo linapata takataka. Majiwe au mawe yanayotoka juu yako ya aina kubwa mbili. Kuna mawe yanayotoka katika ozone layer. Kuna mawe yanayotoka katika ozone layer, yani haya mawe yanayokimbizana hapa kilomita takribani 25 mpaka 50 juu ya paa la uso wa dunia, katika hizi atmosphere za anga hewa. Kuna vipande vya mawe pale vinachemshwa katika ozone, vinakuwa vya moto ambavyo mara nyingi huwa vikitoka chini vinakuwa vimondo.
Nafikiri ukikaa usiku unaonaga kitu kama jiwe moto unafanya afu unazimika. Yale ni mawe, lakini yale yanatoka kwenye ozone. Hajratul Aswad ni jiwe lililoshuka kutoka peponi ambalo lilishuka wakati anateremshwa Adamu na mwenzake. Si umenielewa? Wakati anashuka Adamu na mwenzake Hawa, wakati wanashuka lile jiwe liliteremka, na pale ilipo Alkaba ndiyo straight na arshi ya Allah, na ile ndiyo njia ndefu zaidi ya kwenda mbinguni kuliko yoyote, na ndio maana Mungu hawapitishii pale. Hata mtume alipokuwa anataka kwenda mbinguni akapitishiwa pale, alimpeleka Yerusalemu kwa sababu ndio njia ya karibu kwenda mbinguni. Ngazi na njia za kupita ziko zaidi ya 36 kwenda milango ya kwendea mbinguni, lakini ule aliyopita Nabii Allahi uliopo pale straight, ule umetoka peponi kuja pale na juu na kwenda mpaka kwenye arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile jiwe liliteremka pamoja. Kwa hiyo Adamu na mkewe walipokutana duniani kwa mara ya kwanza, walipofika katika lile eneo wakalikuta lile jiwe, na bahati nzuri walilikumbuka kwa sababu ni jiwe walitoka nalo wapi? Peponi. Waliliona wakalikumbuka ndo hili. Lakini kilichoshtua, ile eneo walipofika walikuta kuna foundation imejengwa, ni kama kuna nyumba ilikuwa ikitumika na wao ndo watu wa kwanza kuja duniani. Mungu akampa ilhamu Nabii Adam kwamba hapo hiyo ni nyumba ya ibada, walikuwa wanaabudia majini na viumbe waliokuwa kabla yenu. Ilipoyumba dunia kuna viumbe walikuwa wanaabudu hapo, walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, walikuwa majini na viumbe wengine waliokuwa kabla ya binadamu kuumbwa, kwa sababu wote walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika wema.
Walikuwa wanaabudu
Kwa hiyo walipokuwa pale, alivyoona ile eneo, wakaona lile jiwe. Nabii Allahi Adam na mke wake wakalihifadhi lile jiwe na wakalibusu kwa heshima, kwa sababu ni jiwe limetoka mahali patakatifu na liliteremka wakati Adamu na mke wake wanashuka. Lilimfuata Adamu wakati anashuka na lile likamfuata kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa ile kiumbe. Kama ambavyo ukienda Baitul Maqdis, hekalu la Nabii Suleimani pale nje ya hekalu mita kama 8-10 kutoka kuta za msikiti wa ndani wa eneo analoswalia Waislamu, utaona kuna jiwe linaning'inia hewani, lina kama nusu mita liko hewani, yani limeganda tu hewani kama nusu mita, yani chini unaweza kupitisha kitu chenye ukubwa wa nusu mita na kikazunguka, limeganda tu hewani. Hilo jiwe lilikuwa linamfuata mtume wakati anaenda mbinguni. Kwa wakati anaenda mbinguni limfuata, wakati namfuata Jibril akalistopisha, halikufika chini likaganda, na lipo tangu miaka hiyo mpaka leo na linaning'inia.
Hapo hapo Maka.
Sio Maka, Baitul Maqdis, Yerusalemu nakusudia. So mtume wakati anaenda kuchukua amri sala tano mbinguni alipitia mlango wa Yerusalemu ambao ndio mlango aliyoshukia Hawa kutoka mbinguni, lakini Adamu alishukia India. Ila walikutana Maka. Si nimeeleweka sawa? Kwa hiyo lile jiwe lenyewe lilishuka moja kwa moja kutoka kule mbinguni kupitia ile mlango wa Maka na likashuka pale. Kwa hiyo Adamu alipoliona na mke wake lile jiwe, wakafika mahala wakalikumbuka, wakalihifadhi. Kwa kizazi na kizazi cha Adamu wakawa wanaliweka kama sehemu ya jiwe la kumbukumbu katika mawe matakatifu ya wapi? Ya peponi. Kwa hiyo ikawa ni moja kati ya mawe yenye baraka. Hata walipokuwa wakikosea watoto wa Adamu na vizazi vyake, wengi wao walipotaka kuomba msamaha walienda kushika lile jiwe na kuomba, kumwambia Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka. Sio wanaliomba lile jiwe, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya jiwe lile wasamehewe dhambi zao. Mungu akawa anawasamehe, na kile kitendo cha kusamehewa dhambi na kushikwa mara kwa mara ile jiwe likawa linatengeneza weusi mpaka ndio likapata hilo jina la Hajratul Aswadi, jiwe jeusi. Kwa hiyo jiwe lile ni katika mawe matakatifu, na mawe yanafanya kazi, mawe yana heshima, mawe yanaweza kutumika kama sehemu ya kumbukumbu na agano baina ya binadamu na Mola wake. Ukisoma katika Yoshua 17, no, 5:22 Yoshua, ikisha Musa akachukua jiwe kubwa akaliweka katikati wao, akasema jiwe hili litakuwa ushahidi baina yetu na baina yenu juu ya Mwenyezi Mungu, kwamba yeyote asiyemwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia leo, Mwenyezi Mungu atamlaani na laana itakuwa juu yake. Kwa yako mawe yanaheshimika katika dini, yako mawe yanachukua nafasi ya kuwa ni wajumbe au mashahidi baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Musa alifanya hivyo, jiwe la mtume lipo hilo lilikuwa linakwenda mbinguni, na lile lilishuka wakati wa Nabii Allahi Adam. Kwa hiyo Hajratul Aswad ni jiwe takatifu linalotoka katika mawe ya peponi, ambalo ukifika, kama utafanikiwa kuishika ile Alkaba yenyewe Au lile jiwe, kisha ukamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka ya kiumbe hiki, kwa baraka ya nyumba hii, naomba Mwenyezi Mungu unisamehe dhambi zangu, unifutie makosa yangu. Ni rahisi Mwenyezi Mungu kukusamehe kwa baraka ya kile kiumbe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kuacha nongwa na mtu kwa sababu ya kumfurahia kiumbe fulani. Viko viumbe Mungu amevitukuza, na ndio maana vingine hata kavitaja ndani ya Qur'ani. Naam. Niongeze maji bwana.
I say. Mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kupata somo zuri kabisa kutoka kwa Dr. Sulle. Huyu anaitwa Dr. Okay, sawa. Umeenda mara ngapi Maka?
Mara moja.
Mara moja.
Katika Uislamu Maka hija ya wajibu ni moja kwa Muislamu katika maisha yake. Hija ya wajibu, yani hija ya lazima katika maisha yake, Muislamu anataka kwenda Maka mara moja. Zinazobaki ni suna na si lazima kwenda yeye, na anaweza kuwahijia watu wengine. Kwa sababu sheria kumhijia mtu lazima wewe mwenyewe kwanza uwe ushahiji. Kama wewe hujawahi kuhiji kabisa, uruhusiwi kumhijia mtu mwingine. Kwa hiyo mimi binafsi nimeshapata fursa ya kuhiji ya kwangu na nina nafasi sasa ya kwenda kumhijia mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hija yoyote naruhusiwa kwenda, muda ukifika, pesa ikiwepo, naweza kwenda kuwahijia wazazi wangu, familia yangu na watu wengine nitakaona kuna haja ya kufanya hivyo pale kipato kinapopatikana. Inshallah mwakani nimetiania nitakwenda kumhijia mama yangu.
Okay.
Sasa mamangu amefariki bila kwenda hija. Babangu alhamdulillah hakwenda hija, lakini moja vitu nilifanya katika maisha yangu nilimjengea msikiti na nikautoa wakfu kwa ajili yake. Kwa hiyo mama nimetiania nikamhijie.
Okay. Sasa vizuri kabisa. Okay, sawa. Neno moja kwa watazamaji ambao wanakutizama, lakini pia wamepata somo zuri kabisa siku ya leo.
Jambo kubwa leo na kidogo nataka niguse siasa. 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Siasa, dini, ukabila vikitumika vibaya vinaweza kuleta machafuko. Vinaweza kufanya kisiwa salama kisiwe kisiwa salama. Vinaweza kuwa nchi salama isiwe nchi ya salama. Nitumie fursa hii kuwaasa Watanzania wenzangu, wakati tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji, ni vizuri kuzingatia kuidumisha amani na mshikamano tuliokuwa nao katika maisha yetu yaliyopita. Watanzania tunasomeka na kuheshimika katika ramani ya dunia kwa namna tunavyoweza kuishi kwa amani bila kujali kabila zetu, dini zetu na mitazamo yetu ya kisiasa. Wasitokee vibaraka wa mabwanyenye kutoka katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi ama nje ya nchi wakaamua kutufanya Watanzania tukasahau umoja na mshikamano wetu na tukatumia akili za watu katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Alisema Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, akili za kuambiwa changanya na zako. Sio kila unachoambiwa lazima ukipokee na kukifanyia kazi vilivyo. Vingine vinapaswa kusikiwa na kuachwa kama vilivyo vipite. Na wahusia amani, mshikamano, umoja, kwa sababu lazima tukubali katika maisha kuna kupatia na kuna kukosea. Sasa watu wasiishi kama nzi, kazi yao kuangalia vinavyonuka tu wakasahau vinavyonukia. Na imani katika miaka hii mitatu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi yake na wale aliojitahidi kuwateua kwa akili zake za kibinadamu, wamejitahidi kufanya mazuri. Tunaamini mazuri mengi kuliko mabaya. Basi yale mabaya machache yasiwe fimbo ya kumtukana, kwa sababu hakuna binadamu anaendesha maisha bila ya kukosea, kwa sababu kukosea ndio ukamilifu wa binadamu. Lakini tunachotazama wingi wa mambo uliofanywa ni upi? Majibu, wingi wa mambo uliofanywa ni wawema. Kuna baadhi ya watu leo wamefika mahala wanasema nchi hii imekuwa na maisha magumu kwa sababu miaka iliyopita ilifikia mahali tulinunua kilo ya sukari kwa bei rahisi, lakini baadaye kilo imepanda. Dunia nzima hakuna mtu ananunua kilo ya sukari leo kwa thamani ya mwaka 98. Hakuna anayenunua sukari leo kwa thamani ya mwaka 2000. Hakuna anayenunua sukari leo hata kwa thamani ya mwaka 2020, hayupo. Yani 2025 hii hata ukienda Marekani kilo ya sukari ilivyokuwa inauzwa 2020 sio inavyouzwa 2024 leo, imepanda kwa sababu hiyo ndo kanuni ya matumizi. Dunia kadiri inavyokwenda, uchumi unazidi kupanda, viwango vya thamani ya fedha vinashuka na matumizi yanakuwa makubwa. Tunapotaka kumla na tufanye Tunaishi kwa shida, tunafanya hivi. Huu ni maneno ya kutafuta tu kumtukana mama wa watu bila ya sababu yoyote. Mwenye kutenda jema haki yake ashukuriwe. Mama amejitahidi, ameifanya nchi kuwa tofauti sana na nyakati zilizopita. Sema tatizo la binadamu ni kutokukumbuka, na mara nyingi hawakumbukaji wema, wanakumbuka sana mabaya. Miaka kadhaa iliyopita nchi hii watu walikimbia. Miaka kadhaa iliyopita wafanyabiashara walifunga biashara nchi hii. Miaka kadhaa iliyopita wanasiasa walikimbia nchi wakaenda kuwa wakimbizi nchi za watu. Leo wana uhuru, wanamtukana yule yule aliyewarudisha nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba wa Tanzania. Tusiwe kama mbwa, likibwekwa tu na wewe unaigiza, hujui aliyepiga wimbo ni nani wala mdundo unachezwaje. Kuwa na akili, akili za kuambiwa changanya na zako. Wallahi mama kajitahidi, kafanya vizuri, Mungu ampe maisha marefu, amalize muhula wake unaofuata, akapumzike, na ipo siku dunia itamkumbuka kwa kujenga demokrasia ya kweli katika nchi yetu.
Ni maneno ya Dr. Sulle, ni daktari na mtaalamu wa siasa.